Amekufundisha mziki, kutungia.
Unaona mimi naimbaga. Niimbe kisi naimbaga, niimbe kisi naimbaga. Ale kila kitu this is this. Ukipendeza this is this. Kitu kizuri this is this. Unasikia ile sauti? Voix artistique. Unataka kuimba sexy anaimbaga. Ni illettré.
Hmm?
Illettré ya kusomaka kupita ku masomo. Ya kupita.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura, ni nchini Burundi. Mimi ni mfano mtangazaji, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili upate kile nafsi inachokihitaji. Naam, kama unavyomuona pembezoni mwangu hapa nina Mr Champagne kama kawaida. Nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri wa Platform Show, wiki hii ni kama ametrend sana baada ya kuweza kuchafuliwa vikali sana na mwamba ambaye anajulikana kwa jina la Black G. Naam, tumeona ni vyema tuweze kumtafuta Mr Champagne na yeye aweze kuzungumza angalau kwa ile kauli ambayo Black G ameweza kuitoa, imekuwaje mwana akasema kwamba amfahamu Mr Champagne. Naam, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Safi sana, shukuru Mungu.
E bana, hongera sana kwanza kwa wimbo wako wa Kizunguzungu. Naona umefanya mabadiliko makubwa sana afu watu wameipokea vizuri.
Asante sana, tuko tunaeseye kupeleka muziki mu njia ingine.
Naam, kama sio siri, wimbo ule unaona ulikuchukua wakati gani kutunga mpaka kukamilika kwake?
Ile nyimbo ilikamata muda mrefu. Unajua mimi kwa kutunga nyimbo sikawiyagi sana. Sasa katunga nyimbo msiku mbili wala msiku moja mimi nimaliza. Lakini kuna nyimbo zingine kama kuna itengeneza ili ifike mu watu vizuri, unajipatia muda, unajipatia tangu. Unajua leo kuna artiste wengi, kitu nikiagundua, nikiona artiste wengi wako natumika manyimbo hawajipatii time ya kushauria watu, wanaikala tu wanachamsha tu watu, wanachamsha watu. Na unajua kama kwa saizi nao kwa watu nao wana shida ya kusikia mashauri kidogo, sometime unawashauria, sometime unawagusia mtu fulani, unaona inakuwa ni poa. Ndio maana uliona nijipatia time ya kutumika hii chanson. Kiukweli audio na video bilikamata miezi 4.
Miezi 4.
Ya
Vipi kwenye upande wa gharama yake sasa, maana tunaona kweli quality ya video kweli ipo vizuri. Vipi gharama ya video na audio?
gharama ya video siwezi nikasema nitumia pesa ngapi yote, lakini ilinikula pesa nyingi, mamilioni ya mamilioni juu kwa tulifanyia clip, sitasema kwa tulifanyia juu tusi haiko publicité, mais j'ai payé, nililipa franga mingi sana, à peu près ma 900,000 kunifanyia tu clip, nilipalipa 900,000.
Mamilioni.
Mwanamke alilipiwa, alikuwa pesa nyingi. Producteur memema alilipiwa, wa kunitengeneza mie kuniletea manguo ye Guroste alilipiwa, wa kutengeneza mwanamke kumletea manguo vyote bote balilipiwa. Donc unaona kama pesa ilitoka ya mingi sana. Nikisema nianze tena ni détailler franga zilitoka ni za mingi, mais juste tu bafana ba yetu kama kulitoka pesa ya mingi, donc c'est ça.
Afu baada ya Kizunguzungu tumeona kama kuna picha nyingi ambazo unaposti kwa sasa hivi. Je, huu ni ujio wa wimbo mpya au ni mwendelezo tu wa Kizunguzungu?
Unajua kila siku nasemaga miziki inakuwa périodique, miziki kuna wakati. Pourquoi mimi nasema hivyo? Hiyo ni chanson ingine ya mupya nataka niachie. Kizunguzungu clip ingaliki na une semaine, audio iko na un mois, lakini nataka achie ingine audio, kisha clip inakuja baada ya juma moja. Clip ni yenye iko tayari, clip ilishaisha, ishafanyiwa, mais itatoka baada ya une semaine ya clip ya audio kutoka, batu wasikie audio. Unaona artiste mwana anatoa audio ni artiste mwana anajiaminia, juu sio kila artiste anatoshaka audio direct. Ba artiste wengi wanatoaka audio video juu watu waelewe ngoma yake kupitia video, lakini mimi wataielewa kupitia audio juu audio ni kali. Unaona? Alors wakati watu wako na muda wa kukusikia, watu wajipatia time ya kukusikiliza, wapatie kazi. Miziki haitabakia munyumba, miziki inaenda ku YouTube, lazima ziende ku YouTube. Yeah. Hata kusemene moja unaweza ukatoa hata miziki 10 kama ni talent, Uko nayo, inspiration uko nazo. Patia bafani bako bafurahi ba, c'est ça.
Na tuendelee kusikiliza ule muondoko wa huyu wa rumba au tutarudi katika zile ambazo zilikuwa ni za kufurahisha watu na kufanya tu wacheze.
Unajua objectif yangu ya kutosha rumba. Rumba sio style yangu. Non. Style yangu mie ni animation. Moi je suis un atalaku. Sawa? Ale kubwenda kubinu amabina bwaga dudu, ah bwaga dudu tobina nandako koma maya bana ya bwaga dudu, ah bwaga, bwaga dudu bwaga dudu bwa. Ale ligo ya koteko ya koteka te ya koteka ale papa na mama na bango balingi kati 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 kati. Unajua ile ni maanimation. Unashofe mtu alikuwa analala usingizi, unamlamusha. Ale quoi, à quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui ne va pas? Mama chechebele, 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 chechebele. Donc mtu wote alikuwa analala usingizi analamuka. Ndio mstili yangu. Niko artiste mi peke nafanya ile style Burundi. Niko artiste mi mwenyewe nafanya ile style East Africa nzima. Unaona? Mi mwenyewe ndio nafanya ile style animation. Ça c'est mon style. Kama mi nafanya rumba, nata prouver kuonesha watu wanaongeaka sana. Watu wanapenda sema sana. Utipe il chante quoi? Huyu jamaa anaimba nini? Fujo tu. Ule jamaa juu imba. Nacheka. Na waangalia nacheka tu, nasema mwiwe Mungu mnasema. Vous connaissez Mr Champagne? La force qui force toutes les forces qui ne sont pas force. Moi mnanijua. Natoa ile rumba hiyo. Ba ceinture. Sio kila msanii anavamia kuimba rumba ya Bakongomani. Aliniacha mwenzenu na kizunguzungu. Oya, oya, siko ku studio, musikie. Aliniacha mwenzenu na kizunguzungu. Oya, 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 oya. Aya mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mwenzenu silali na kosa usingizi. Mungu aliumba usiku ili tupumuzike. Mwenzenu kila siku mawazo pia upweke. Chérie, bébé, souviens-toi de notre amour à l'école. Unasikia sauti haiko ya kubahatisha, haiko ya kutafuta à gauche à droite, haiko litilamo vocoda. C'est ma voix originale. Mais style ya kuimba polepole sio style yangu. Mais naifanya kuonesha watu kama je suis capable, naweza quoi. C'est la force, la puissance.
Naam, nyimbo yako mpya inatoka siku gani au bado ingali siri?
Leo tuko mercredi. Na hiyo émission mimi na ya plateforme mwenjo ba kwanza Burundi mzima mnafanya émission akupiti une heure, émission inaingia ku YouTube. Itaingia ku YouTube leo leo hii. Chanson ikatoka kesho.
Kesho hii kesho.
Kesho unatoka chanson nyingine. Yeah.
Hautaua hii kizunguzungu.
Hakuna nyimbo na wewe nyingine nyimbo kama ni zangu zote. Au contraire nyimbo zangu, nyimbo inakia kama nyimbo zako ni zako. Yako inakia pandisha ingine yako. Unajua nakutoa mfano wa karibu. Unamwona Innoss'B? Sasa alitoa hii yope ba pesa yo. Ilifanya watu waende sikia zile miziki zingine za zamani. Wanifuata bien. Diamond iko na miziki mingi sana za alitosha hapa, alitosha zamani. Mais sasa kiato zingine za mahiti ma number 1 ile mix manini zilifanya watu waende sikia Mambagala. Ile Mambagala mpaka leo zinapigwa ku trace. Watu wanasema huko ku trace il faut kupite qualité moya ya hatari. Mais ukiangalia ile Mambagala inapita ku trace parce que c'est Diamond. Donc ile machanson zingine zikia toka zikia pandisha zile zingine za nyuma. Ndio nakwambia kila siku hakuna ngoma yako inaweza kia uya ngoma yako. Au contraire ngoma yako inakia pandisha ngoma yako. Ya, tosha ngoma kila siku kama uko na talent. Mwana kwambia usitosha kinyimbo, ase chunga hivi na hivi na hivi, ule akupendi. Hataki maendeleo yako. Inspiration, moi je suis quelqu'un qui est inspiré. Nikilala nikilamuka niko inspiré.
Naam, tunaona kama unatoa nyimbo kwa sababu tunaangalia ni wiki sasa hivi imepita au wiki mbili imepita umeachia kizunguzungu. Kwa nini usitengeneze kitu kama album ukaachia watu wakaenjoy kusikiliza album mwanzo mpaka mwisho?
OK, idée ya bien, merci kwa kunipatia ile idée. Acha nda nijipange nifanye album parce que ni idea nilikuwa niko nayo. Na gisi na wewe unaigusia, donc c'est une bonne idée. Ndafanya album basi ya mimi niko talentueux. Nitafanya album ya 20 chansons.
20.
Yeah.
Ni mbona nyingi sana na kitu ni kidogo utakuwa au utachanganya na zile za zamani.
Unaya siku mimi napata inspiration ya nyimbo ngapi?
Sita kusiku.
Sita.
Mimi nakuwa sasa sometimes nikala chini nasema siko sasa siko mi peke. Iko sasa najikosa nakala nasema eske mimi nakuwa mi peke. Ushaona mtu unajipiga kofi hivi usikie kama inakuluma kama ni wewe peke. Mimi kwa sababu najipiga kofi hivi eske ni mie? Niko na talent.
Tukiangalia sasa Mr. Champagne, tukiachana na kazi ambazo sasa hivi umezifanya, lakini Champagne umekuwa ni msanii ambaye wanakuattack sana. Yaani kila mtu anataka kupitia, anataka akuseme wewe, akuseme. Kuna ambao wanazungumza vizuri na kuna ambao wanazungumza vibaya. Hivi kuna kitu gani ambacho wewe uko nacho hasa tu watu wanakihitaji?
Succès unaona? Succès uko na makesho za bien, bakulete ingine Fantax. Ulete ingine soda ya pili. Soda ingine kukunye baba eh. Kuna maswali za bien, swali ya bien. Najua artiste musicien bakikuatake ni badi, bakikuongelea ni chance. Unaona tuko ba musicien ngapi hapa Burundi? Tuko plus ya 200 300. Pourquoi Mr Champagne tu? Parce que Mr Champagne akikuongea batu watakusikia mdunia, batu watafata emission yako, batu watapenda bayue mtu ni nani. Unasikia? Est-ce kuna kama Ismaili mpaka leo anafahamu nguvu yake yote, nimuongelee kwa Instagram juu apate follow, lakini ajikausha siwezi.
Hawezi ukafanya hivyo.
Bana muyo Burundi tu. Alors siwezi pima hata kidogo kumuongelea. Sasa mimi namtaya hapa. Batasikia tu Ismaili bana mimi na yaba fana batenda andika andika Ismaili abate ipata bien. Juma Ismaili ziko mingi ajabu. Sasa anapenda siku moja niongee kwa Instagram alafu nimtage. Juu mimi na yani kimtage tu siku moja anapata hata 3000 follow. Deja mimi nampatia booster. Na kwa namfinya ajabu.
Ndio maana anakuattack sana.
Nanielewa? Anakuwa ni attaquer sana. Anajua bien quand niko travailleur, niko bosseur. Anabijua sana ce type c'est un bosseur, ni travailleur. Sawa? Ukiona ba artiste wengine wenye unasikia biko napenda bani attaquer, kama kwa mwingine mwa hivi kama ni Lopes. Si ndugu yangu ule kama Lopes si ni Mubembe.
Ndugu yako ule.
Si Mubembe. Tulifanya naye collabo. Aliniitishaka Champagne na tatu tufanye collabo. Nikamuitikia, oh ndugu yangu hakuna shida. Nikatoka makibenga yangu, sikwasi yakuwa na gari. Nikalipaka yangu bajaji ti mpaka kule Kamenge kwa Akesi. Nenda tia sauti, akunilipa hata difra, unamsaidia ndugu yako. Kumbi wanasemaka ule mnasaidia kesho nyuma na yao kuletea matatizo. Nasikia sio kwa siku isiyofuata, sio kwa interview moja alishinda anasema vitu vingi. Ni hatari kweli. Sasa c'est bien, ni bien unaona na anaongea ananiongea, mais mkwenye iko Mungu amsamee. Mimi ndamwambia tu Lopes kwenye huko kwa kufuata emission, I love you. I love you mon frère.
Alisema umewaibisha wasanii.
Kisha mimi namwambia hivi, I love you mon frère, nakupenda sana. Uendelee na hiyo tabia, ila kwenye huko Mungu akusamee. C'est bien. Moi je suis un artiste musicien. Sina temps ya kubakia natukana wengine ba artiste. Niko na temps ya kupatia bafana bangu bitu basikie, c'est ça. Tuko pale tusaidiane, tupeleke muziki mbele, c'est tout. Mimi niko mtu mimi nakuwa na construire. Sitaki kuharibisha. Ni kwa mimi na Sat-B kwa tuongeaki. Niliconstruire. Mimi na Sat-B leo tuko bien, tunaongea, tunapitiana. Njoo kuendelesha muziki mbele. Taje vitu ya kujibizana, unajipatia temps utukane mwenzako, unajipatia temps huko na fanya kazi, tufanye kazi, tupeleke muziki iende mbele. Tuache temps ya unaikala kwa kujipatia muda unatukana tu mwenzako, unaikala mu nyumba unalala usingizi, unamwona mtu choka ni kwenye yangu. Kwa utamu ajabu. Kwa utamu ajabu, ni hatari kwenu. Unalala usingizi, uko nalota mwenzako. Ule mwenzako moyo wako unalota, yeye iko nalota franga. Iko nalota vya atafanya juu afurahishe batu. Iko nalota vya atafanya juu ashauri watu. Njoo mie sasa. Nalotaka vya ndaongea, niko nawaza ni ndaongea ndafa video gani watu wafurahi. Ndafa video gani juu nishauri watu. Ndafa video gani juu dunia monde ya muziki ya Burundi tuipeleke mbele. C'est ça Mr Champagne. Mais bale wengine wasikia mtu analala usingizi, Mr Champagne bafana balimuzia gari juu ya nini? Anaandika vya maajabu kustati. Mr Champagne hivi na hivi, anaandika vitu vya maajabu kustati, unafaa hivi na hivi. Hatuwezi tukafika fasi. Mimi naona wale watu c'est comme si ndio hivyo.
Bana Black G anasema kwamba hakujui. Hii ni moja kati ya interview ambazo zimetrend sana. Kila mtu anachukua ile sehemu ambapo anasema kwamba hakujui, mimi simjui Mr. Champagne. Vipi hii kitu ulichukuliaje hii?
Ni illettré. Illettré ya kusomaka, kupita ku masomo, ya kupita ku bande de l'école.
Black G huyu.
So il posait question, kona niko nacheka.
Unaona kuna mimi nafasi sourire. Unaona maana ile cheko yangu?
Si, sijajua.
Hiyo inaitwa cheko ya kazarau.
Ha?
Chunga nikueleweshe kitu. Unajua muziki ya kwetu hapa Burundi haiendi fasi juani. Kuna waartiste wengi walipataka bahati kitambo ya kujulikana na kupata sifa na wakapata pesa, sawa, wakashinda kufikisha miziki nafasi fulani. Unayajua nini? Kusiposoma. Msione msikuwa nalalamika kila siku aseo miziki yetu joni batu support. Si peke ndio tuko tunafanya miziki isisapotiwe. Kusiposoma, kusipokuwa na akili, kusipopita ku banc de l'école. Mtu malipita ku masomo, façon ya kuongea tu unaona kama alipita ku masomo. Huyu unaona façon ya kuongea unasema huyu akusomaka. Unasikia? Aye we artiste musicien uliimba na mutu kisha banakuuliza ule mutu eti aumujui. Kisha kesho ministre par exemple wa culture anataka asaidie miziki, anafuata ile interview, atasaidia miziki tena. Mais c'est lui, c'est qui? Mais s'il a chanté avec ce type. Aujourd'hui, il dit qu'il ne connaît pas ce type. Donc, c'est comme si ces artistes sont des voyous. Tu vois? Donc, musiba artiste, si pek ou si pek, d'autres tunaua. Tu vois? Jamais Kidumu hata kwambia seo simujui Sat-B au simujui mtu fulani. Je suis connu par Kidumu. Je suis connu par Big Fariaz. Je suis connu par Sat-B. Nakutaia bale parce que ce sont des artistes qui fait bana travailler bien mu musique. Sawa, hapa Burundi. Ndio nasikia mimi nakutaia nabo. Mais ni ba artiste benye sai ukiuliza kuhusu Mr Champagne batakwambia neno ya bien natoka mkinywa wabo mpaka una sentir. Kidumu hapa ndio nyamali kwambia no, Champagne c'est un artiste qui fait du bon boulot. Mumusapoti. Musifati aseo juu si huyu alitoka fasi fulani juu iko na nationalité fulani wao no. Muangalie muziki, msimwangalie yeye. Muangalie kwa anapeleka muziki wa Burundi. C'est ce qu'il a dit kwa radio. Na akaniambia namkubalia collab utafanya kazi. Après unataka niambia mtu mmoja hivi mwenye iko na zala mdésordre, mtu mwenye kazi yake yeye anawazani banamuke. Unataka kuniambia sasa ngoya ni jui. Akili iko chini sana. Na ndio maana unaona kama muziki yashinda na bakufika fasi muziki ni juu ya hiyo. Wakati mimi nilisikiaka Bantu Boy ilimuitisha ku événement, sawa, akakatala kwenda. Nikaongea na ba manager baki, ba manager bakaniletea manani yabo, bakaniexpliquer, nikabaelewa kidogo. Nikamwambia manager yabo, bona yeye Black G Farious alimpatia collabo, Fizo alimuitikia kuimba naye, njoo nini leo yeye anakatala Fizo anamuitisha mwisho, yeye anakatala kwenda. Unafiki. Miziki itaenda wapi? Miziki itafika wapi? Kaka yako anakusaidia, unamlilia, brother nisaidie utie sauti mwenye nyimbo yangu. Anakusaidia, anajipatia muda wake. Ona muya Farious. Leo watu biko wanamshikilia poa, mais c'est un artiste, c'est un légende, c'est un artiste mwenye alifanya vitu vingi muziki ya Burundi. Anakuitisha msho yake ni chance, eh? Parce que Black G c'est ni produit fini. Ni artiste mwenye shaisha. Sawa. Sasa yeye anapata chance ya mtu kama Farious anamuitisha mu événement yake. Ni bahati. Mais anatia shobi. Yaani ni mnafiki mwa nguvu sana. Hapa sasa nikiona kama ni mnafiki. Uliimba na mimi nyimbo. Kisha banakuuliza juu ya Mr Champagne, yeye simujui. Uko illettré ukusomaka. Juu illettré ndio anasema kila kitu sijui. 1 plus 1 égale combien? Mais c'est sijui. Wanifuata bien? Na kama atakwambia alipita kwa masomo yake alikuwa toka wa mwisho. Wala wa pili mwisho. Wanifuata bien? Aimbe tarabu ndio mimi naona itamsaidia, c'est bon. Tuna respecter tarabu bien sûr, mais mimi naona kwa ile sauti yake binaendana bien. Sio sauti kama banamuke. C'est bon, binaendana bien. Na kitu kemi nakuona sirika sana. Kuona gisi anakuwa anazaraulisha dini sio bien. Anabakia anavuta, anakunywa pombe. Mais moi je connais bien. Hakuna dini yenye mimi naheshimiaka sana mdunia kama minani ya musulman. Ni dini yenye iko hivi. Wanifuata bien? Ni dini yenye iko hivi kumstari. Ikibidi période, ikikuwa tu période ya kufunga, unaona batu yote. Chaque vendredi, siku ya Ijumaa, kila mtu. Sawa? Banaheshimia dini bien.
Mais naweza naregretaka sana tukuona kisa nakunywa pombe anashinda, utamwona mabuize kwa fasi iko nakunywa pombe. Wewe mtu vraiment unayaka watu wote wanayaka moko musulman. Unaangalia unakunywa pombe fasi n'importe où. Unaleta aibu. Inakuwa sio bien. Alors, kiufupi sitaki kumuongelea sana parce que niko na temps ya mingi ya kuongelea juu ya kazi zangu, tuachane naye. Alors, kinaweza nikasema kiufupi tu, kinaweza nikamshauria achane na mie, sawa. Bia gari aliongea sana, nikaona tu ça va, y a pas de problème. Anaongea vitu vingi sana juu ya sijui nini, iko naongea vitu vingi, message ziko zanifikia, mais na regretter.
Amekufundisha mziki, akutungia.
Unaona mimi naimbaga, niimbe kisi naimbaga, niimbe kisi naimbaga. Okay, subiri. Nimbe.
Imba.
Uko nichunga?
Niko kusikiliza.
Ngoja kidogo. Ale kila kitu 10 sur 10. Ukipendeza 10 sur 10. Kitu kizuri 10 sur 10. Mama chechebele, chechebele, mama chechebele, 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 che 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 chechebele. Ale quoi, à quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qu'il y a? Unasikia ile sauti? Voix artistique. Unasikia, unasentir mwanaume yuko naimba. Unataka kuimba sexy anaimbaga. Alors imaginez, tuambiane ukweli, tuache simtukani. Naimba jokes anaimbaka. Est-ce que jokes anaimba sio jokes anaimbaka? Jokes anaimba.
Na mbona kama sauti umeishusha sana hii?
Jokes anaimbaka. Sasa mtu anaimba vile. Atanifunza za nini? Atanifunza nini? Eh?
Labda kuandikia tuseme.
Nisikie nikwambie kitu. Auzo utaniandikia animation. Una msanii yuko naongea, una mtu yuko naongea, mimi nishakwambia ile tre mtu mwa kusoma muelewe, anaongea yote anataka. Nasikia mtu mwa kusoma anaongea vitu, anza kafika tu hapo na mtu mwa kusomaka. Anza fika tu hapa, anza kuleta logique, anakuonyesha kama ima iko bleu. Kumbe ile karo ndio iko bleu. Njoo batu kama bale. Karo ndio iko bleu, maya iko bleu. Unafuata eh? Njoo batu kama bale. Alors ko batu wengine ushasikia biko naongea, unafika unamuelewa tu, unamuona kama huyu ni lettré. Alors unaachana naye, usimpatie ile temps ya kubakia na ongea naye, tu vois? Niko artiste musicien, je suis niko suivi na watu wengi, ninapendewa na watu yote, ba mama, ba papa, ba jeune garçon, ba jeune fille, batoto, bote banafuatilia kazi za Mr Champagne. Alors, je sais pas le temps kuikala niko naongelea ongelea un individu moya hivi, un illettré, je sais qu'on dit en français un illettré. Banasema ye mo anglais mtu wa kusomaka. Is no going school.
Nadhani ndugu watazamaji wote watatusaidia kwenye comment kule.
Yes, nani, yeah, the nani? The boy. The boy ni mwanaume. The boy. The black G is not going to school. Thank you.
Naam, Mr. Champagne, kwa kutaka kumtumalizie, ni kitu gani ambacho unahisi kwamba ni sijakuuliza na ulikuwa unataka kizungumziwe?
Okay. Niulize kitu gani sasa nikashauria watu? Parce que mita yangu mingi nadhani shauria ndio watu. J'ai pas le temps ya kujua maisha ya watu fulani anaishi hivi. Unaona kama kwa mtu mwenye anaekalaka tu kazi yake ni kwenda anachungulia manyumba ya watu. Huku walikula nini? Huku walikula sombe. Anaenda mnyumba nyingine, huku walikula maragi. Kisha akienda fasi aseme anaanza jitapa sasa yeye. Bale wanakula tu sombe na wanakula maragi. Okay sawa basi wewe unakula makuku, unakula ma mayonnaise, unakula ma mafriti. Wewe basi muwese mavi yako inuke parfait. Mavi yote nanuka vile vile. Ndio maana nitashauria watu, ndio nilikuwa nakwambia acha nishaurie watu neno ya mwisho. Tuache kufuatiliana maisha. Acha mtu aishi gisi iko. Acha mtu afanye vile anataka. Tuko mudunia, sio tuko wapita njia. Wanifuata bien? Mwa hii dunia tuko bapita njia. Kesho utaikala unafuatilia maisha mwingine. Ule mtu mmoja afuatilia maisha yake. Par exemple, kama siku watu wanapambana na mimi juu aliuzia gari. Okay sawa. Unapambana na mimi juu ya gari. Sawa. Sasa ile gari par exemple, Leo mimi nikipatikana sasa napata matatizo, Champagne oh alituondoka alituacha. Sasa mara gari inafika kwa yako. Hata kwa yako. Sasa Champagne anapata gari, mshatembelea magari za maajabu. Champagne anapata gari kake kiko anapita pipi. Si mnamwacha naye ana enjoy kidogo. Ni hatari kweli. Mnamwacha naye ana enjoy kidogo. Nasikia. Na neno lingine naweza nikasema ya kumalizia ke bakaka na bapapa mko patia babibi yenu franga. Sawa, mpatie banamke franga paske banamuke njo benye balituzala. Banamuke njo kila kitu mdunia. Ni maua ya dunia. Alors mnapasha kuwa napatia banamuke franga bapendeze ba enjoy. C'est ça.
Afu kuna kwa kumalizia tu niliona kuna sasa hivi kuna maneno ambayo unayazungumza sana, I love you, I love you, I love you sana sana. Nimeona hii kitu hii iko ndio ngoma mpya hii.
Ndio ngoma mpya. Yeah. Ndio ngoma mpya. Tunaamini kwa mavoa mimi naimba model yote. Elle a toujours voulu que je chante pour elle. Elle a toujours voulu que je danse pour elle. Mon bébé, mon bébé, ma chérie, ma chérie. Baby, I love you, I love you, I love you. Baby, forever, forever, forever. Sasa unaya mimi sasa naingia mu anglais, sasa naenda mu français, sasa naenda mu Kiswahili. Chérie wangu siwezi kuishi bila wewe. Unasikia? Hiyo na varie. Wewe sio una varie? Ukiona baby I love you, I love you, I love you. Baki baby nakupenda, nakupenda, nakupenda. Baby, baby forever, forever, forever. Maka na forever leo ni expliquer. Maka wewe forever. Ni hatari kweli.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nadhani umeenjoy sana, umepata madini ambayo sasa hivi yanakliki ubongo wako. Huyu ndio Mr Champagne, mmoja kati ya wasanii ambao wakiposti kitu bana, likes zinakuwa nyingi sana, views zinakuwa nyingi sana.
Problème.
Alafu ni msanii ambaye yuko verified kwenye mtandao wa Instagram.
Kwa utamu ajabu.
Nadhani mnafahamu, najua ni wasanii watatu pekee nchini Burundi ambao wako na kale katiki ka blue. Nasubiri na mimi niingie kwenye hiyo, na kama mwaka gani sijajua, lakini na mimi nitakuwa na kale katiki.
Les fans. Mwende ku YouTube mu subscribe, mtie ma like na msikose kusubscribe ku Platform Show. Platform Show, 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 show. Platform Show, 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 show. Platform Show, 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 show. Twende nipige mali sauti yangu. Platform Show, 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 show. Hey, platform Show, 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 show. Ale nani atakatala?
Hakuna. Naam. Hakuna la ziada ndugu mtazamaji, hatuna la ziada zaidi ya wewe kusambaza video zetu kila tunapoposti. Angalia kuna share na wana.
Platform Show. Platform Show.